Dunia imebeba siri nyingi sana na ni haki yako wewe kama mtu unaishi kwenye dunia hii kuweza kuzifahamu hizo siri. Siri nyingine zimefichwa na watu na siri nyingine zimefichwa na yule tusiyemjua aliyezificha. Huenda ni Mungu, huenda ni mashetani. Video hii hapa kidogo imenishangaza na ninaomba kushare na wewe. Huyu jamaa anamtoa samaki kwenye friji ambaye samaki huyu ameganda ndani ya freezer kama jinsi unavyoona. Anachukua barafu hii na kuichanganya kwenye maji ili barafu lile lianze kuyeyuka, na lengo lake ni kumtoa huyu samaki bila kumzuru kama jinsi unavyoona. Lakini kitu ambacho kinakwenda kutokea hapa ni cha ajabu kidogo. Basi bwana, hem tuendelee kuangalia wote kwa pamoja. Katika kupambana amefanikiwa kumtoa, na jinsi kama unavyoona anasubiri samaki huyu aanze kuyeyuka vizuri. Anamweka samaki huyu kwenye eneo lenye jua jua kidogo ambalo anaweza akapata joto na kuweza kukaa sawa. Kisha anamchukua samaki huyu na kumkagua kama yuko sawa. Angalia kitu kinachoenda kutokea. Baada ya kugundua kwamba ameanza kuwa sawa, ameanza kuyeyuka, anamchukua na kumrudisha tena kwenye maji. Kitu ambacho kinakwenda kutokea ni mind blowing. Hebu angalia mpaka mwisho. Huyo samaki ameanza kuchanganyika na wengine. Samaki ameanza kuishi kama mzima. Angalia kitu hicho kilichotokea hapa. Sasa wakati naitafakari video hii, nikatafakari kuhusu eneo linalojulikana kama bara Antarctica. Bara la Antarctica ni eneo ambalo limefunikwa na barafu kuanzia kwenye ardhi yake inayokanyagwa na watu mpaka kwenye kuta zake. Kote ni barafu. Sasa nikaanza kuwaza eneo hili huwa linalindwa na si rahisi mtu yoyote tu kwenda. Kuna baadhi ya maeneo hauruhusiwi kabisa kwenda. Huenda wanadai ni kwa sababu za kiusalama, lakini labda tufikirie usalama juu ya nani? Usalama juu ya sisi au usalama juu ya viumbe vingine vilivyoko upande wa pili? Hakuna mtu mwenye utaalamu wa kujua nini kipo upande wa pili wa hizi kuta zilizoko Antarctica. Nikaanza kuwaza kama mtu huyu amemweka samaki huyu kwenye friji na kuganda, vipi endapo kuna viumbe vingine ambavyo vimeganda kwenye kuta za barafu? Vipi endapo kuna viumbe vingine ambavyo vimeganda kwenye maeneo yenye nyuzi joto dogo kabisa huko Antarctica? Vipi endapo siku moja itatokea jua likayeyusha zile barafu na viumbe hivi vikarudi tena kwenye maisha? Je, unadhani ni viumbe vingapi ambavyo vipo upande wa pili? Kuanzia leo, wafuasi wote wa Windful na wale ambao wanatazama peji hii kwa ajili ya kugundua siri zilizojificha, hii ni video ya kwanza ambayo itatufungua macho kuhusu bara la Antarctica. Katika video nyingine zinazoendelea tutaligusia bara hili, tutavuka upande wa pili kwa njia ya video na maarifa ili tuweze kugundua nini kinachoendelea. Je, unadhani bara hili linalindwa kwa sababu ya usalama wetu tu? Je, ni usalama wetu au usalama wa viumbe vingine vilivyoko upande wa pili? Hata kwenye vina vya maji vilivyoko upande huu wa Antarctica pamepatikana samaki na viumbe wa ajabu sana, ambao viumbe hao ni ngumu sana kuelezea, katika mabara ambayo yanatiliwa shaka zaidi hapa duniani, katika eneo ambalo linadhaniwa kwamba ni kambi ya viumbe vingine, ni kambi ya viumbe vilivyotoweka na viumbe vilivyoanguka kutoka juu ama.